Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ikiwa ni Alhamisi nzuri kabisa ya tarehe 20 mwezi wa 12. Tunakutana tena hapa katika nafasi yetu nzuri kabisa ambapo nakusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kuweza kusubscribe channel yako hii hapa. Kama bado hujafanya hivyo, hebu fanya hivyo basi. Kuna neno zuri jekundu hapo limeandikwa subscribe. Kama lipo kwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Nilibonyeza tu ile hapo neno na usisahau kubonyeza alama ya kengele hiyo ambayo itakuwa inakukumbusha endapo nitakuwa nimeshaweka magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji, kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Tusipoteze muda, mimi nianze kuletea vichwa vya habari. Naanza na magazeti haya hapa michezo, kama kawaida. Naanza na gazeti hili hapa la Mwana Spoti kama unavyoliona hapo, anakuambia kwa Makambo mnapigwa kote. Anakuambia Simba hatari, anakuambia kiporo chaliwa kibabe. Pia anakuambia mwisho wa Mourinho na matukio yake Man U. Pia anakuambia ligi kuu bara leo Alhamisi ni Lion pamoja na Yanga saa 10 jioni, Amri Abedi katika uwanja wa Amri Abedi. Pia anakuambia uchaguzi Jangwani umekula vichwa 8. Pia nakwambia Kakolanya aivuruga Yanga. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwana Spoti katika ukurasa wake hapa wa mbele kabisa. Twende katika ukurasa wake wa nyuma, wanatuambia nini katika tetesi za mastama juu? Wanakuambia Jose alifukuzwa United akipanga kumchukua Costa. Pia nakwambia Ole wa muda Pochettino asakwa kwa asakwa wa kudumu. Hilo ni gazeti la Mwana Sport katika ukurasa wake wa nyuma hapa. Tuta katika gazeti jingine la michezo, ili hapa ni Bingwa. Bingwa wanakuambia Enemy Emery amzuia Pochettino kutua Man U. Pia anakuambia Aussems ampa Chama kazi maalum. Pia anakuambia Mbelgiji Simba ampa somo Zahera, mashabiki Arsenal someni hiyo. Anakuambia Salamba Ndemla waing'arisha Simba taifa. Pia nakwambia wakala afichua Juve alivyomteka Ronaldo. Haya, wanakuambia Yanga yatikisa Arusha. Pia nakwambia Yondani awataka matajiri wa huko kukutana nao ili waweze kuwapa raha zaidi wanajangwani. Pia nakwambia Pep Guardiola amlilia Jose Mourinho. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa. Kama unavyoiona hapo, unaweza kujichukulia nakala yako ukasoma vizuri kabisa hizi hapo habari za michezo. Sasa tuachane na magazeti haya kidogo ya michezo, tuingie katika magazeti haya hapa ya Head News. Anakwambia gazeti la Mwananchi wanakwambia BASATA yataja makosa matano yaliyopelekea Diamond na Rayvanny kifungoni. Pia hapa anakwambia tamthilia ya Sultani, anakwambia Salum Saidi anayeigiza kwa Kiswahili sauti ya Taskari anayekani mashairi haya. Haya, wanakwambia mazito Rais Magufuli akizindua njia 8 Dar es Salaam. Mnyika ataja mambo matatu akililia yatatuliwe. Pia nakwambia JPM apangua moja baada ya jingine. Pia nakwambia waziri asema malori kuishia Kibaha. Haya, wanakwambia awamu ya pili ya vita yaanza, JWTZ yaingia Uganda. Namba 2 hiyo katika vita ya Kagera. Pia nakwambia gari la sombwa na mvua Tanga, nyumba za zingirwa maji. Pia nakwambia mke wa Robert Mugabe atakiwa kukamatwa Afrika Kusini. Anakwambia waziri aisema fast jet kiaina Masha afunguka. Haya, wanakwambia bandari bubu 250 zinakomba 45% ya biashara TPA. Pia nakwambia ole wenu serikali yaionya vyama vya siasa, ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapo habari mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wanakwambia Simba nayo haitanii. Pia nakwambia kafu yaichonganisha Serengeti Boys. Twende katika gazeti jingine hili hapa La Jamvi la Habari wanakuambia Tanzania itakuwa kama Ulaya. Huyo ni JPM anakuambia azindua ujenzi wa barabara za nje za njia 8 Ubungo hadi Kibaha. Anakuambia bilioni 660 zatumika kwa miradi ya barabara Dar es Salaam pekee. Anakwambia wataka wapinzani wasiwe na kigugumizi kumsifia kwa mazuri. Anakwambia Mponda Mnyika amwambia alipaswa kuishukuru CCM kuimaliza tatizo la maji Ubungo na Kibamba. Anakwambia familia ya Mtenga Freeman Mbowe. Anakwambia serikali yatumia bilioni 16 kuboresha uwekezaji Kigoma na Dodoma. Pia anakwambia makaa ya mawe yachangia ujenzi bandari ya Ndumbi. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari, na pichani hapa anaonekana rais hapa JPM akizindua hii hapo barabara kutokea Ubungo mpaka Kibaha ya njia 8. Mpenzi mtazamaji, na kweli Bongo itakuwa kama licha Ulaya itakuwa kama South Africa tu hapa. Anakwambia Chazi baba ampatano Ali Kiba. Anakwambia kesi ya Malinzi kusikilizwa mwakani. Anakwambia Ole Gunnar Solskjaer kocha mpya Man U. Ukurasa wa 20 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakwambia Dilunga na Job wafungiwa mechi 3. Mpenzi mtazamaji, hapa anakwambia Mtibwa Sugar kujenga uwanja wa kisasa. Haya, twende katika gazeti jingine hili hapa ni Mtanzania. Mtanzania anakuambia Young African Lion nani atawika ugenini leo? Wanakuambia Magufuli afuta ndoto ya fidia. Asema ukisogelea hifadhi ya barabara umekaribisha umaskini. Ataja ndugu zake waliokumbwa na bomoa bomoa. Anakwambia wanafunzi wafunga ndoa. Pia anakwambia mama kizimbani kwa madai ya kuua mwanaye. Anakwambia Christmas yaipaisha bei ya vyakula pamoja na nguo. Ukurasa wa 5 inapatikana hii hapo habari. Twende moja kwa moja tena katika gazeti jingine hili hapa ni gazeti la Nipashe kama linavyoonekana hapa, nakwambia mganga wa kienyeji ajiua kwa sumu kisa kutapeliwa. Anakwambia Magufuli agomea misaada ya masharti, akataa Watanzania kuwa watumwa wa wafadhili, asema mambo yao yanadhalilisha mila utamaduni wa Kitanzania. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakwambia kibano madereva wadaiwa sugu, anakwambia ukahaba washika kasi Dodoma. Haya, katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Yondani arejea nyota 6 nje leo. Anakwambia Aussems sasa zamu yetu kafu. Anakwambia akili yote kwa Nkana Jumapili, Simba yaja na kampeni ya kufa au kupona. Tanzanite katika ukurasa wake wa nyuma anakwambia Amri Saidi amkimbia Bushiri Mbao. Pia anakwambia ni Yanga au African leo ni leo Arusha. Anakwambia masaa 72 kutoa tamko leo. Tanzanite wanakwambia siri ya Maalim Seif wapinzani kumpinga Magufuli yafichuka. Anakwambia uzinduzi wa ujenzi njia 8 Kimara Kibaha, Mbowe ampigia magoti Magufuli. Anakwambia akili kuivuruga nchi, atuma waraka wa kuomba radhi, ahidi kutoendelea kuvuruga kwa serikali ya genge lake, amsifu JPM kwa kutekeleza miradi ya maendeleo. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Gazeti la Rai wenyewe wanakuambia Dr. Bashiru wanasiasa wanalinda matumbo yao. Pia anakuambia Mbowe Lissu watikisa Ukawa mpya Zanzibar. Anakuambia walimu feki wasababisha hasara ya mamilioni Moshi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Rai wanakuambia Jurgen Klopp alivyorudia kumfukuzisha kazi Mourinho. Haya, anakuambia Slavia wakali Krech walioshika tiketi ya Samatta Europa. Mpenzi mtazamaji, pichani hapa anaonekana huyu hapa Mbwana Samatta, mpenzi mtazamaji, na anakuambia siku ya jana amefanya vitu vya hatari sana. Haya, hilo ndio gazeti la Rai ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo mpenzi mtazamaji. Rai wenyewe walikuwa wanakuambia Dr. Bashiru, wanasiasa wanalinda matumbo yao tu. Haya, tulikuwa na Tanzanite. Tanzanite wenyewe walikuwa wanakuambia Mbowe ampigia magoti Magufuli. Haya. Alafu pia tuko na gazeti jingine ile hapa la Nipashe. Nipashe wenyewe walikuwa wanasema kwamba Magufuli yagomea misaada ya masharti. Tulikuwa tuna Mtanzania anakuambia Magufuli afuta ndoto za fidia, wanafunzi wafunga ndoa.
Haya, twende katika gazeti jingine tena hapa kuambia kesi ya Malinzi kusikilizwa mwakani. Tulikuwa tuna jamvi la habari wanakuambia Tanzania itakuwa kama Ulaya. Huyo ni Rais John Pombe Magufuli. Tulikuwa tuna Mwananchi, Mwananchi wenyewe wanakuambia mazito, Rais Magufuli akizindua njia 8 Dar es Salaam. Tulikuwa tuna magazeti ya michezo walikuwa wanakuambia hapa Aussems ampa chama kazi maalum. Alafu pia tulikuwa tuna Mwanaspoti. Mwanaspoti wenyewe leo walikuwa wanakuambia kwamba kwa makambo mnapigwa kote, Simba hatari, kiporo chaliwa kibabe. Hayo ndio magazeti mpenzi mtazamaji ambayo nilikuwa nayo. Tukutane kesho tena hapa hapa. Asante kwa kuwa na mimi.